Karibu Tabora, karibu Toronto.
Baba Askofu, ulipokuwa safarini kulipita mkeka, mkeka ambao ungeweza kunipeleka popote, lakini kutokana na dua zenu, maombi yenu na kazi ambayo mmekuwa mkinisaidia, Mwenyezi Mungu amewezesha na mama akaona kwamba bado Tabora ninaweza nikaendelea kumsaidia. Kwa hivyo tunashukuru sana, na binafsi kwa hakika nimefarijika sana kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu hapa Tabora.
Ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Tabora wakati wa ufunguzi wa makambi ya vijana Tayo Dayosisi ya Tabora yanayoendelea katika viwanja vya Kanisa Kuu Mtakatifu Stefano, ambapo Baba Askofu Dayosisi ya Tabora Daktari Elias Chakupewa anaeleza kwa uchache ukongwe wa Wakristo Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tabora.
Dayosisi ya Tabora ya Kanisa Anglikana ni dayosisi ambayo ina umri wa miaka 32 kwa maana ya dayosisi, lakini kwa kanisa kama mnavyoliona kanisa hili ni kongwe. Ili kanisa lilikuwepo tangu wakati wa mkoloni, wakati wakoloni walipoanza kufanya kazi za ukoloni. Kama mnavyojua wakoloni wa Kiingereza walikuwa ni Waanglikana, kwa hiyo kila mahali walijenga makanisa ya namna hii. Kwa hiyo Waanglikana wamekuwepo Tabora kwa miaka mingi sana. Lakini tunaposema dayosisi ya Tabora imeanza mwaka 1989 ikigawanywa kutoka katika dayosisi ya Western Tanganyika yenye makao makuu kule Kasulu. Na tangu mwaka 1989 dayosisi ya Tabora imeendelea ikifanya kazi na imepanuka sana. Wakati ninapozungumza na wewe, dayosisi ya Tabora ina wafuasi zaidi ya 20,000, lakini ipo katika wilaya zote za mkoa wa Tabora na wilaya ya Kahama katika mkoa wa Shinyanga na wilaya ya Mbogwe na Bukombe katika mkoa wa Geita. Huko ndiko tunakofanya kazi dayosisi ya Tabora. Kwa hiyo utakapokwenda siku moja kule Ushirombo ukakuta ubao umeandikwa dayosisi ya Tabora, usishangae Tabora wapi na wapi na Geita. Sisi tunafika huko na hawa waliopo hapa wanatoka katika maeneo hayo ninayozungumza. Kwa hiyo utazungumza na watu wa Ushirombo, utazungumza na watu kwa maana ya Bukombe, utazungumza na watu wa Mbogwe, utazungumza na watu wa Kahama na utazungumza na wote mkoa wetu wa Tabora.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Kaliua ambaye pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Tabora Mheshimiwa Paul Chacha, anawataka vijana hawa kuzingatia nidhamu.
Kwanza kubwa kabisa kuliko yote, pamoja na mambo mengine yote mtakayokuwa mnafundishwa hapa, kikubwa kuliko yote ni nidhamu.
Amen. Amen.
Nidhamu, kujiheshimu wewe mwenyewe, waheshimu wenzio, waheshimu wakubwa zako wote.
Mgeni rasmi anawakumbusha vijana kuendelea kuishi maisha yenye hofu ya Mungu, kwani fursa ya kufanikiwa kiroho huanzia ujanani.
Hivyo ili tuweze kuishi vizuri na tutimize malengo yetu na kuisaidia taifa letu, ni muhimu sana tukaishi tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini tukawa na upendo baina yetu sisi na viongozi wetu, lakini pia wazazi wetu, lakini pia ndugu na majirani zetu. Fursa ya kufanikiwa kiroho huanzia ujanani. Mtume Paulo aliposema na Timotheo alimwambia, mtu awaye yote asiudharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwako waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Makambi haya yaliyoanza tarehe 10 Agosti 2022 yatafikia kilele chake Agosti 14, na hapa mgeni rasmi anawatahadharisha vijana kuachana na tabia mbaya zinazoweza kuhatarisha usalama wa maisha yao, badala yake wajikite katika uundaji wa vikundi na kutumia fursa za maendeleo zinazotolewa na serikali.
Tabia mbaya za ukahaba, ujambazi, kuwakosea heshima wazazi wetu na matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia matumizi mabaya ya mitandao yenye kuharibu sifa za kimwili na kiroho. Na sisi tunasema Tabora ndio ule mji wa asali na maziwa. Na niitumie fursa hii kupitia makambi yenu haya, hebu undeni vikundi, undeni ushirika, iwe rahisi kuwagusa kupitia mikopo hii ambayo tunaendelea kutoa.
Kwa upande wa vijana nao wakawa na haya ya kusema.
Kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumesikia Na imeenda vizuri, na ujumbe aliotoa kwa ajili ya vijana ni kweli, inabidi vijana tuenende katika mwenendo unaopaswa katika kimaisha ya sasa na hata baadaye. Kama ilivyosema swala la nidhamu, kweli vijana wengi sasa hizi hatuna nidhamu, ukizingatia hata ukiangalia katika makuzi waliokulia wengine katika familia zao na wanaendeleza mpaka huko mtaani. Sasa kwa kama kanisa lazima vijana tuwe tuna nidhamu na tuwe tuna hofu ya Mungu.
Na imani tukitoka hapa siku hizi tutakuwa tumejifunza kitu kwenye maisha na tutaenda tutakifanyia kazi. Pia vikundi tutaelimisha vijana wenzetu, sisi pia tuwe barua kwa vijana wenzetu.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641. Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570. Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423. Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737. Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530. Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027. Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193. Kiloleni gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam,
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.